Shilawadu niye Shilawadu, Shilawadu ntawauza. Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti shemela wetu kwa dada yetu eti sio mtu wa spoti spoti, sio mtu wa mchezo mchezo. Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti ana mchumba na ameshamvalisha pete, ila huku na huku huku na huku eti akakutana na dada yetu eti akanogewa kimahaba. Kwichi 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 kwichi. Rajipe mwenyewe mwenyewe, oh, oh, mwenyewe. Halo Linah, mambo? Ah, uko fresh Linah?
Niko poa kabisa.
Kabisa.
Naongea na nani kwanza? Mbona kama sijui naongea na nani?
Unaongea hapa na memba wa Shilawadu agent.
Sudi Breezy,
Yeah. Uko poa?
niko poa.
Uko wapi?
Ah, niko maeneo fulani ya Kinondoni hivi, najipanga nataka niende mjini.
Ah, hivi naweza uko na Shemera karibu, Shebi?
Hapana, yupo kazini.
Ah, ise nilikuwa na hamu kweli ya kupiga naye story yani.
Yupo kazini na nafikiri utapiga naye story siku nyingine.
Huwezi ukanipa namba yake jamani?
Nitaongea naye mpaka anipe ruhusa.
Ah, manake unajua nini? Nimeona za kunyapia nyapia kwamba eti ana mchumba sijui nini, alikuwa kishamchumbia na vitu kama hivyo.
Hizo umesema za kunyapia nyapia, si ndio? Kwamba ni umbea yani.
Shilawadu sasa wamevujisha mpaka mapicha ya siku ambayo Shebi alikuwa anamchumbia huyo mchumba wake na pete juu.
Pia nikwambie story. Hata kama watu waliona hizo picha zake kwamba anamchumbia huyo mtu, wanajua ilikuwa ni kipindi gani, na kama amemchumbia, kwa nini mpaka sasa hivi hawako wote? Mimi tuna tatizo.
Ah, na we vipi ulimuuliza?
Of course Sudi, mimi unajua ni kioo cha jamii, siwezi kuwa na mahusiano na mtu kama sijui background yake ikoje. Ndio maana nilipokuja kuona hivi vitu vyote mimi nimechukulia kawaida, kwa sababu nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea. Unajua kuna vitu vingine sio vya kuviweka wazi, lakini kwa sababu watu wanatengeneza stori zao, inabidi tu mtu uongee ili kumsaisha kila mtu. Ila ningependa nimalize hivi, mimi huyo Shabani ni mpenzi wangu kwa sasa hivi, na kwa ninavyojua mimi, kwa muda wote ambaye nimekuwa naye almost sasa hivi tunaelekea mwaka mimi na yeye, sijawahi kuona kama ana mchumba mwingine, umenielewa? Yule ni baby mama wake, siwezi kumkatazia asilee mtoto wake kwa sababu mtoto ni malaika, umenielewa? Mimi ninachojali ni mume wangu, nachojali ni mume wangu pamoja na mtoto. Basi
We kwani amekuoa ambako umesema mume wangu?
of course tunakaribia kuoana soon. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Oyo. Acha, ongera jamani.
Asante.
Kajitambulisha nyumbani?
Of course yes.
Linah hapendagi jokes.
Na mimi pia nimetambulishwa kwao.
Na kaleta yani ile barua au tu ile kwenda kutambulisha mama huyu rafiki yangu.
Unajua tunafuata step, step, tunafuata step.
Shilawadu bwana siwataki. Yaani wakaposti picha yake eti oh amechumbia, oh kamtelekeza mchumba wake, oh anaongwa na Linah. Nikasema ah.
Asante sana kunipa sifa hiyo, kwa sababu inaonekana ni labda nina uwezo mkubwa sana mpaka nifikie hatua ya kumuonga mwanaume.
Na mimi ninavyopenda vislopu nikasema jamani Linah mbona asinionge mie?
Wewe Sudi, mimi sina time ya kumuonga mwanaume. Mimi nimempenda, amenipenda. Alafu Shabani sio mtu wa kuongwa. Sasa nikwambie basi, na niwaambie hao waambie ambao wamekaa kuongea ongea vitu wasivyovijua. Shabani sio mtu wa kuongwa. Shabani ni mwanaume anayejielewa, anafanya kazi yake, anahakikisha kila kitu chake anakiendesha mwenyewe, sio mtu wa kumtegemea mwanamke. Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa wanamfanyia hivyo yeye, sio walikuwa wanabugi, kwa sababu mimi mbona na enjoy na kula zangu raha, sasa hivi nanenepa tu, no stress.
Rajipe mwenyewe mwenyewe oh oh mwenyewe.
Sudi bwana.
Linah sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa spoti spoti. Linah hapendagi jokes.
Hatushindi.
U-Heard.